Maonyesho haya yamekuwa jukwaa kwa wazalishaji na wadau mbalimbali wa viwanda kutangaza na kutanua wigo wa masoko ya bidhaa zao na huduma zao. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza washiriki wote kwa uthubutu wenu, na ningependa kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega na kuhakikisha uwepo wa mazingira bora na rafiki ya uwekezaji na biashara nchini ili kuwezesha sekta ya viwanda na biashara kukua na hatimaye kuchangia katika uchumi wa nchi. Nimefahamishwa pia kuwa kauli mbiu ya maonyesho haya ilikuwa ni Tanzania sasa tunajenga viwanda, ikilenga kuaminisha wananchi juu ya fursa na dhima ya ujenzi wa uchumi wa viwanda hapa nchini. Ni matumaini yangu kuwa wengi wamejifunza na kubadilishana uzoefu wa mambo mbalimbali ikiwemo teknolojia na ujuzi. Vile vile kupitia uwepo wenu mahali hapa, wananchi wamejifunza na kuelewa azma nzima ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Hivyo niendelee kuhamasisha Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwa tumeshazifahamu bidhaa zenu, sasa tujenge uzalendo wa kuzitumia, wa kuzinunua na kuzitumia bidhaa hizo, ili hii itawahakikishia wazalishaji uhakika wa soko na hivyo kuongeza juhudi zaidi katika kuzalisha. Ndugu wageni waalikwa, sambamba na maonesho haya, nimearifiwa kuwa kulikuwa na matukio mbalimbali ikiwemo mikutano ya biashara, kliniki ya biashara na kampeni ya kunywa maziwa ili kutoa hamasa kwa watembeleaji na wadau wa sekta kujifunza, kubadilishana uzoefu na kujenga mitandao ya kibiashara. Wito wangu kwenu, wekeni jitihada zaidi katika kufuatilia bila kuchelewa mafanikio mlioyapata ili kuendelea kukua zaidi.
Maonesho haya yalitupa fursa ya kuweza kukutana na wanunuzi mbalimbali wa bidhaa zetu, hususan wale wanunuzi wakubwa, lakini tulipata vile vile kupata fursa ya kupata wale wanunuzi ambao wanapita na kununua bidhaa mbalimbali ambazo usingeweza kuzipata katika maeneo, kwa sababu kuna bidhaa ambazo zinatoka hata mikoa mbalimbali hapa nchini pamoja na bidhaa zinazotoka Zanzibar ambazo katika mazingira ya kawaida kama mkazi wa Dar es Salaam pengine isingekuwa ni rahisi kuzipata. Lakini maonesho haya yametusaidia kuweza kujenga mtandao wa pamoja sisi kama wenye viwanda, maana kuna viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na jumla ya viwanda 542 vilivyoshiriki katika maonesho haya, ikiwa ni ongezeko kutoka viwanda 513 vilivyoshiriki mwaka jana. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani maonyesho haya yanazidi kuthaminiwa na wadau wa sekta ya viwanda. Kwa hiyo tumejenga mtandao, tumekutana na watu wanaozalisha malighafi, lakini vile vile maonesho haya yametuwezesha kuweza kuona teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kutuwezesha kuongeza uzalishaji katika viwanda vyetu. Mathalan, mtakumbuka kwamba kuna bidhaa mbalimbali katika lile eneo la SIDO zinazalisha mashine mbalimbali ambazo zinazalisha katika viwanda. Hizi zimetuwezesha vile vile kuweza kuangalia namna gani hata sisi wazalishaji wadogo kwamba kuna teknolojia ambazo ni mwafaka kwetu kuweza kuzalisha bidhaa, kuweza kuongeza thamani ya bidhaa zetu hususan bidhaa za kilimo.